Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Short kulia. Short kulia. Macho mbele.
Familia imetajwa kuwa ni moja ya chachu ya kuongeza ufanisi katika maeneo ya kazi, na hilo limejidhihirisha wakati akizungumza mkuu wa wilaya ya Mkalama Moses Machali katika siku ya polisi na familia. Machali amezitaka familia za polisi kuhakikisha zinaweka mazingira rafiki kwa polisi hao pale litakalowasaidia kuendeleza utimamu wa kimwili pamoja na utimamu wa kiakili katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku ya kulinda usalama wa raia na mali zake.
Wenzi wa wenzao ambao ni askari wa jeshi la polisi, endeleeni kuwatia moyo askari wetu ili wapate kuwa na utulivu wa akili ili waweze kutimiza majukumu yao. Sio mwenzako anatoka kazini amechoka, inawezekana ameenda kupambana na majambazi, risasi zimemkosa au mapanga yamemkosa, alafu anarudi nyumbani, wewe mwenzi wake unamstress tena. Tunasababisha tatizo, tutawasababishia tatizo la ugonjwa wa afya ya akili. Tuwatie moyo hata kama wametukosea, basi tutafute namna nzuri ya kuweza kuadresi ili hatimaye waweze kupata utulivu wa nafsi zao. Ni katika kufanya hivyo nao wataona ya kwamba wanathaminiwa na sisi wenzi wao tunawajali. Kwa hiyo tuendelee kuwatia moyo ili wazidi kuwa wapiganaji wazuri ambao siku zote watafanya kazi zao kwa utulivu na uaminifu mkubwa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Stella Mtabirwa yeye akazungumzia umuhimu wa familia katika utendaji kazi hususani kwa jeshi la polisi na jamii yote kwa ujumla.
Familia za kipolisi, let's say kwamba mume ni askari, mama ni raia. Hawa wana mchango mkubwa sana katika utendaji kazi wa polisi. Endapo askari ametoka kazini akaenda akakuta kuna maudhi nyumbani, inazidi kumuondolea ile morali ya kufanya kazi. Lakini ukifanya kazi ukakuta na nyumbani kumetulia, yule mwenza wako akakuongezea faraja, akakupa nguvu zaidi, basi na utendaji nao unaongezeka. Kwa hiyo utendaji wa jeshi la polisi au wa mtu yoyote ambaye ana familia unategemea kwa kiasi kikubwa amani na utulivu katika familia yake.
Familia zina mchango mkubwa sana kwenye utendaji wetu, kwa sababu kazi ni ngumu, lakini unaporudi nyumbani ukakuta unazungukwa na familia ambayo inatabasamu, ina furaha muda wote, wanakupa moyo na wewe mwisho wa siku kesho unajiona hujaamka na uchovu, unaendelea kufanya kazi vizuri kwa morali. Kwa hiyo niombe pia familia za kwetu sisi askari ziwe kipaumbele kutupa moyo, kwa sababu majukumu tunayofanya ni magumu.
Nimpongeze sana kamanda wetu wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi wa polisi Stella Mutabirirwa. Ni jambo zuri sana ambalo amelifanya katika siku ya leo kwa ajili ya kutuweka pamoja sisi kama askari polisi, lakini kuongeza hamasa kwa familia zetu kuona mchango ule ambao tunatoa kwenye jeshi la polisi, basi na familia zinafahamu kwamba baba au mama anapotoka na kwenda nyumbani basi si bure, ni kazi fulani aliyofanya basi ina matunda kwa jamii na kwa askari polisi pia.
Nimepata tuzo ya kufanya vizuri. Kwa kweli ni jambo ambalo linaleta hamasa sana, linatutia moyo na inatuonyesha kwamba yale tunayoyafanya yanaonekana kwa viongozi na kwa jamii pia. Kwa hiyo imekuwa ni jambo bora, binafsi nimefurahi na inazidi kuniletea morali ya kufanya kazi kwa bidii na kuwatumikia wananchi wangu.
Majina yangu ni mkaguzi msaidizi wa polisi George Martin Komba. Ninafanya kazi polisi wilaya ya Manyoni, mkoa huu wa Singida. Inaongeza ufanisi kwa kazi zetu kwa sababu kwanza hapa nilipofika na kupata zawadi hii inanipa motisha zaidi kuendelea kufanya vizuri zaidi, hasa katika kuwatumikia wananchi katika jukumu letu la msingi la kulinda raia na mali zao.
Tuzo hiyo niloipata itaniongezea morali ya kufanya kazi, nitaendeleza bidii katika kuhudumia wananchi wa wilaya Ikungi.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.